Dakika za jioni kabisa dhidi ya visema jana
Geita Gold.
dhidi ya Geita Gold, goli la Babakar Sall, mchezaji ambaye wengi walikuwa wanamzungumzia tofauti, tangia ameingia kwenye kikosi cha Simba. Ushindi wa Simba dhidi ya Geita Gold una maana gani kwa upande wenu?
Ushindi wa Simba kwanza una maana kubwa kwa sababu ni lazima umetutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine kwenye msimamo wa ligi. Kwa sababu mwisho wa siku atakayekuwa nafasi ya juu kuliko wote kwenye msimamo wa ligi, huyo ndio bingwa wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake wote tunataka kwenda pale juu kwenye kiti cha msimamo wa ligi.
Mbio za ubingwa tumeona Azam naye anakimbia, Yanga akikimbia, Simba pia akikimbia kwa kiasi kikubwa sana kwenda kuwania nafasi ya ubingwa. Unazionaje mbio za ubingwa kwa msimu huu wa ligi kuu ya soka ya NBC?
Mbio za ubingwa ni ngumu na ligi ni ngumu, ndio maana unaona kwa mfano Simba na Yanga kiukweli lazima tukiri kwamba wana struggle sana kupata ushindi dhidi ya timu ambazo kwa akili ya kawaida unajua tena hii kwa Simba ni walkover. Unajua Yanga kwa mfano anapocheza na Dodoma Jiji, Simba anapocheza na Geita Gold Mine, unajua Simba anapita tu, lakini kiuhalisia wanapata matatizo makubwa sana kupata hata hilo goli moja.
Wana sasa hivi tuna kauli zetu kwamba vilabu hivi vidogo vinashindwa kushikilia bomba wanapocheza na vilabu vikubwa, unajikuta dakika za jioni kamba
Ni kweli. Kwanza unajua Simba wana uzoefu mkubwa, lazima tukubali, ukilinganisha na vilabu vingine. Yanga wana uzoefu mkubwa sana, yani kwa ndani ya nchi na kwenye tasnia ya kimataifa. Kwa mfano sasa hivi naandika kitabu cha ligi zaidi ya miaka 40 iliyopita, of course kama 38 au 40, kwa sababu 1965 ndipo tunapohesabu Yanga amechukua ubingwa mara 29, Simba mara 23, Azam sijui mara 2 na kadhalika, Tukuyu na kina Mtibwa na kadhalika na kadhalika na kina
ubingwa mwaka 1965
65 ndipo tunapoanza kuhesabu. Sasa mimi kama mtu mmoja ambaye amepata bahati mbili, bahati ya kwenda shule na bahati ya kuongoza mpira kwenye klabu moja, klabu kubwa mpaka TFF nimeongoza.
ya kuwa kiongozi.
Kwa ni lazima tu document mpira wetu, yani tuache kumbukumbu ya maandishi. Kwa nimeandika kitabu cha historia ya Simba miaka 100 iliyopita, kipo tayari kitoka tangu 2014, kikazinduliwa na aliyekuwa naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Nkamia. Kwa hiyo sasa hivi naandika kitabu kingine ambacho kitaonyesha ligi yetu kabla ya wakoloni, yani wakoloni walivyokuwepo ilikuwaje, na baada ya wakoloni ilikuwaje, na hasa kuanzia 65 tulipoanza kuhesabu bingwa wa kwanza wa Tanzania bara.
Tupe siri ya kuja na kitabu cha pili kuanzia mwaka 1965. Kitu gani sana ulikiangalia? Kwa sababu bingwa wa kwanza umesema Yanga alichukua mwaka 1965. Kitu
Hapana, hapana. Bingwa wa kwanza alikuwa Sunderland ambaye sasa hivi ni Simba.
Ni Simba Sunderland.
Bingwa wa pili akawa Sunderland, Simba.
Alikuwa ni Yanga. Sunderland tena Simba.
Bingwa wa tatu akawa Cosmopolitan. Alafu ndio akaja Yanga sasa.
Yanga mwaka 1965 sasa.
Yani sasa, yani hiyo 65 bingwa alikuwa Sunderland ambaye ni Simba. 1966 bingwa alikuwa Sunderland ambaye ni Simba.
Hivi hapo hapo. Kwa nini Simba walikuwa wanaitwa Sunderland?
Sunderland kupatia Sunderland ya Uingereza. Katika klabu kongwe kule Uingereza ni klabu ya Sunderland. Japo sasa hivi imedorora, unaweza usiione kwenye Premier, lakini imecheza Premier muda mrefu sana. Kwa hiyo maana yake wakati ule tunapata uhuru enzi zile, hiyo klabu ya Sunderland kule Uingereza ilikuwa ni katika klabu zinazofanya vizuri. Sasa na sisi wakati tunaanza wakati wa uhuru ule mapema ile Simba kabla ya uhuru, sasa tunakwenda kwenye kupata uhuru enzi zile, ndio tukaita Sunderland.
Sawa sawa. Katika kitabu chako kutakuwa na andiko lolote juu ya haya mambo ambayo yanaendelea? Tumeshuhudia katika mchezo wa Tabora United, baadhi ya waandishi, Mona Kazumari aliandika kuhusiana swala zima la ulozi. Kuna mtu alionekana uwanjani kama anamwaga unga katika uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi Tabora na Simba aliweza kupata matokeo. Wakati upo kiongozi ulikuwa unaamini kwamba unaweza kupatikana ushindi kwa kutumia ulozi?
Kwanza mimi ni miongoni mwa Watanzania au Waafrika wanaamini uchawi upo, sababu nimeuona kwa macho, sikusimuliwa. Uchawi upo.
Sasa mtazamaji ni
Akikwambia mtu uchawi hayupo, huyo hajarogwa wala haujui uchawi. Uchawi upo.
na unaposema umeamini kwamba uchawi upo na uliuona kwenye engo ipi?
Nimeuona na nimeshiriki. Mimi ni mtu mkweli, si babaishi babaishi wala si pepesi pepesi macho.
Ulishiriki wakati upo Simba?
Katika maisha yangu nashiriki uchawi.
Wakati upo kiongozi wa Simba ulishashiriki ili kufanya timu ishinde?
Uchawi ukiutumia vizuri ni jambo jema. Uchawi ukiutumia vibaya ni jambo baya.
Sasa kuna mtu ambaye anaelezi unaposema uchawi kutumia vizuri na kutumia vibaya. Uchawi wa namna gani? Huu wa kwenda kwa Sangoma.
Labda ngoja tukubaliane. Pesa ni kitu kibaya? Lakini pesa hiyo hiyo inafanya vitu vibaya.
Ndio.
Unaweza ukamwachisha mtu ndoa, ukachukua mke wa mtu kwa kumwahidia pesa nyingi na kumpa pesa nyingi.
Sasa sio uchawi.
Sasa pesa ni uchawi? Sasa ni kitu kizuri hicho kumwachisha mtu ndoa.
Sawa sawa. Wakati upo tumeshuhudia wachezaji mbalimbali wakilalamika kwamba wanapigana sana misumari, hususan washambuliaji.
Ndio.
Wakati upo kiongozi, ilishatokea kuona malalamiko katika timu ya Simba, moja ya mshambuliaji akilalamika kupigwa misumari na mchezaji mwenzie?
Sana sana imetokea.
Alikuwa mchezaji gani huyo?
Na nimetoa mfano wa mdogo wangu, mwanangu Jabiri Azizi, tulimsajili akiwa mdogo sana, mdogo kwa kweli.
Stima ndio.
Kwa hiyo akasema mimi katibu naondoka, naacha mpira. Kwa nini? Nikampeleka faragha. Akasema mimi siwezi, narogwa na nini. Nikamwambia hilo sio tatizo la kukufanya usicheze mpira. Utakaa Simba na utacheza. Utaondoka wewe kwa mapenzi yako, sio kwa sababu huwezi kucheza mpira kwa sababu narogwa. Basi alicheza mpira.
Sasa ulifanya nini hapa mpaka akacheza mpira?
Nilimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Jabiri Azizi Stima akacheza bila kupita popote pale.
Akacheza mpira ndio. Na amepita kwa Mungu.
Au ulienda Kigoma?
Kigoma naenda kumuomba Mungu. Sasa hata nikigoma.
Wewe Kigoma ulienda kumwomba Mungu ili kijana acheze mpira.
Ndio.
Sasa Mwina Kaduguda, kuna hizi sasa hivi tumeona zimetembea sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na swala zima la Fiston Kalala Mayele akisema kwamba viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga wamemtupia majini, na jana alisema ataongea lakini hakuweza kuongea. Ngasa akaja naye akatia comment zake pale, Haji Manara akatia comment zake pale. Ukiwa kama kiongozi wa zamani wa mpira wa miguu TFF, lakini Simba, hichi ambacho anakizungumza Fiston Kalala Mayele, wewe unaweza ukatoa neno gani hapo?
Kwanza hizo ni hisia zake. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba jini haliwezi kumkataza Mayele kucheza mpira.
Jini kama jini, lakini wanasema Makata, Maimuna, Subiani, mtu akitupiwa na kufa.
Kama jini haliwezi kumkataza kwa hapana, sio kweli. Unajua nikwambie, Mwenyezi Mungu kwenye Korani. Unajua bahati nzuri niliyopata mimi, babangu alikuwa shekhe wa wilaya ya kwetu karibu miaka 40 Kigoma Kasulu.
Kigoma huko.
Sasa babangu alivyofariki walimpenda sana Waislamu, kaka yangu akawa shehe tena wa wilaya kwa miaka 10. Waislamu, kuna sehemu kwenye kitabu cha Waislamu wasema wama khalaqtul jinna wal insa ila liya'buduna. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwenye kitabu chake kitakatifu Korani, moja ya vitabu vyake vitakatifu, kwamba amewaumba wanadamu na majini ili wamwabudu yeye.
Kwa majini nayo anaabudiwa.
Yanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama sisi binadamu tunavyo abudu.
Abudu.
Kwa hiyo jini hawezi, mimi naamini jini hawezi kumkataza Mayele kucheza mpira. Ana matatizo mengine, amekosa washauri wazuri. Na si lazima atafute washauri Yanga, atafute washauri kwenye watu wa mpira. Yanga anacheza mpira, Simba anacheza mpira, Mtibwa anacheza mpira, issue ni mpira.
Kwa Yanga hawezi kumtupia jini Mayele.
Hata kama wanamtupia watakuwa wanahangaika tu, haliwezi kumzuia kucheza mpira, haliwezi. Mimi nakataa.
Mbona anasema kwamba yeye afungi sasa hivi?
Yeye ndio mwenye matatizo, sio Yanga.
Sio Yanga. Kwa hiyo Yanga una clear kabisa kwamba Yanga hawana matatizo.
Hawana matatizo kwa sababu hata wakimtupia jini, Kule aliko ndo kwenye watu wanaojua majini na yanatoka kule Uarabuni, sio kwa Uarabuni.
Farabati ya Morocco.
Hebu fikiria wale watu.
Sasa ukiwa kama kiongozi wa mpira wa miguu na mkongwe, vitu vingi sana umefahamu. Tumezungumzia mambo ya ulozi hapa. Huyu Mayele unampa ushauri nini afanye ili aondokane na haya mambo?
Swala dogo, atafute watu sahihi, watamuonesha dawa na ataenda kucheza mpira kama alivyokuwa anacheza hapa basi. Wala sipige kelele. Na hakutakiwa kwanza kwenda live. Alitakiwa kuulizia watu sahihi. Watu sahihi si lazima wewe Yanga, ni watu wa mpira ambao wamebobea kwenye mpira na wanajua mazingira mengi ya mpira. Mpira shekhe, mpira huu unauona ni hatari. Ni hatari.
Kwa Mbeya pale na niliona mpira hatari kweli kweli.
Hatari mpira hatari.
Kwa hiyo mpaka hapo ulipo umeruka mishale mingi sana kwenye football.
Nikikuonesha baadhi ya viungo vya mwili wangu huwezi kuamini. Huwezi kuamini.
Lakini mapenzi ya Simba.
Mapenzi ya Simba. Na mtu anakutukana na nini lakini hajui.
Hivi saizi katokea hapa kuna jezi ya Yanga na jezi ya Simba. Jezi ya Yanga kuna milioni 10, jezi ya Yanga kuna 50,000. Unavaa jezi gani? Jezi
Yaani jezi ya Simba bure. Yanga waweke milioni 800.
uvai.
Siwezi kuvaa.
Kwa Yanga umeikataa kabisa.
Sio si nimeikataa, sina mapenzi na Yanga.
Huna mapenzi nayo.
Kitu kikubwa ni mapenzi. Unajua hata katika haya mapenzi ya kawaida ya msichana na mvulana. Msichana anaweza kumpenda mvulana hohe hahe, akamwacha mwenye magari, mwenye majumba, mwenye pesa, nafsi yake imeangukia kule.
Sasa.
Yani anapata faraja. Yani binadamu shida yetu kubwa, chochote utakachokifanya ni faraja.
Sasa.
Kama huna faraja, hata upewe magari, upewe ndege, huwezi kustahimili kuwepo pale. Faraja huna.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Amina. Naam, nilikuwa na kiongozi mwenyekiti wa Simba wa zamani, lakini pia amepita kwenye nafasi ya ukatibu, lakini pia ametumika katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Tumalize, nimekumbuka. Hivi Simba wa Yuda ilitokana na nini?
Simba wa Yuda bwana, lilitokana na ili jina nilipewa wakati na waziri mkuu kimsingi.
Waziri mkuu alikuwa nani hapa?
Alikuwa Fredrick Sumaye.
Mzee wetu Sumaye. Na kwa nini alikupa jina la Simba wa Yuda?
Lile jina nilipewa mimi, nilikuwa katibu wa kamati ya muda ya TFF wakati ule FATI.
Ndio.
Niliteuliwa Morogoro na mkutano mkuu wa FATI kushika wadhifa wa katibu mkuu wa mpira wa nchi hii.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuja Yanga wakaleta purukushani fulani, wakaenda kunishtaki kwa waziri mkuu Fredrick Sumaye.
Ndio, kwa sababu Fredrick Sumaye.
Sasa kawepo waziri mkuu, akaitwa waziri wa michezo. Definitely lazima kama swala linahusu michezo aitwe waziri wa michezo. Wakati ule alikuwa ni Profesa Kapuya na msaidizi wake Mudhihiri.
Simba hiyo.
Aha, Yanga Mudhihiri ni Yanga, Kapuya ni Simba.
Yeah, akakuwa Simba, ndio.
Kwa hiyo waliteuliwa pale ndio wanaongoza ile wizara. Kwa hiyo mimi nilivyoitwa kama katibu mkuu sasa wa kamati ya muda ya TFF ya FATI wakati ule kujibu tuhuma, Yanga walienda kunishtaki kwa waziri mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokwenda kutoa yale majibu, waziri mkuu akasema hivi, kama tungekuwa na viongozi wa hii FATI wote wana uwezo kama huyu bwana, sisi tungekwenda kombe la dunia mapema sana. Ndio siku nilipopewa jina la Simba wa Yuda. Nilivyozipangua zile hoja, Yanga wakabaki midomo wazi, hawana cha kusema.
Za Yanga. Hawana cha kusema.
Kulikuwa na Jamal Malinzi, kulikuwa na Igangula, kulikuwa na watu wengi wengi. Sasa naanza kuwasahau, muda mrefu umepita, lakini katibu mkuu nakumbuka alikuwa Jamal Malinzi.
Ndio muda mrefu sana. Sasa hivi nini tufanye ili tuondoe hii Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu? Alizungumza Mzee Mwinyi.
Ni rahisi
Alizungumza Mzee Mwinyi kwamba Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu. Tunafanya kuliondoa ili mzee wetu bwana asije akatuachia maneno mabaya haya.
rahisi rahisi. Unajua, nilikuwa naongea hapo kwenye TV kwamba Simba na Yanga na Azam pengine na vilabu karibu vyote, lakini nimechukulia Simba na Yanga kwa sababu na Azam hawa ndio klabu ambazo zina uwezo kiasi fulani za wa kifedha.
Na
Tumeona hata juzi hapa imepatikana timu moja kwenda kuwakilisha nchi ikakosa nauli. Hii ni fedheha, ni aibu kubwa.
sana.
Mna Shindwa kwenda kuwakilisha nchi kwa kukosa nauli.
Pesa ni kubwa.
Angalia nchi lilivyo, matajiri walivyo, kuna baraza la mawaziri, kuna rais, kuna makamu, kuna waziri mkuu. Timu inakosaje nauli ya kwenda Libya? Ni fedheha. Isipokuwa basi hatuna la kufanya. Sisi wadau wa mpira unasikitika tu, lakini ni fedheha kubwa.
Sasa.
Sasa nilichokuwa nasema mimi, lazima hizi klabu ziwe na mambo mawili. Hakuna sijui mpira una njia zake bwana. Mpira ni taaluma. Kama tunakubali mpira ni sayansi, hata wanaouongoza mpira wawe so scientific. Huwezi kuwa mpira ni sayansi alafu anakuja fundi seremala, fundi mwashi anakuja kuongoza mpira.
Ndio.
Hatuwezi kufika, tutabaki na hadithi tu.
Ah, kweli kabisa. Sasa.